Jeshi la polisi bado limeendelea kuweka dhamana kubwa kabisa kwa yeyote atakayeweza kufanya ama kutaka kuharibu pia amani ya taifa, manake kwa kile ambacho kilikuwa kinatamaniwa kufanywa na viongozi kupitia chama CHADEMA, ambapo bila shaka ilikuwa ni sehemu iliyowakasirisha viongozi, lakini pia na serikali kwa ujumla, kwa sababu kuvuruga amani katika sehemu husika ni kuvuruga pia mawasiliano, lakini pia kuvuruga pia shughuli za kijamii zinazoendelea. Na kwa jeshi la polisi limetoa onyo kali na limeweza kutoa tamko kali kwa vyombo vya habari kwamba kwa yoyote atakayekutwa ama atakayehusika, aidha ni kwa kupitia mitandao ya kijamii, kama ni kwenye magrupu ya WhatsApp, Telegram, lakini pia na sehemu nyinginezo ambazo zina fursa za kuchochea pia amani iweze kuvurugika. Manake kuna baadhi ya magrupu ya WhatsApp yanaweza katengenezwa kwa lengo la kuchochea kwa njia hiyo ya kielektroniki, lakini pia na hata upande wa wao kama wao kuweza kukutana sehemu na kuweza kufanya mambo ya kuweza kuvuruga amani. Manake jeshi la polisi liko tayari, liko kamili gado na limejiandaa kabisa kuweza kukabiliana na masuala kama hayo. Lakini pia jeshi la polisi limeendelea kuwaomba wananchi wote ambao wataweza kupata taarifa kama hii, manake kuweza kuichukulia maanani, lakini pia kuto kujaribu kufanya mambo ambayo yatakuwa yanaenda kinyume na taifa la Tanzania vile ambavyo limekuwa likitaka kuweza kuongozwa na chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa lengo la kuhakikisha kabisa kwamba taifa bado linaendelea kuwa katika amani, lakini pia katika zile shughuli ambazo pia inabidi ziweze kutengeneza maendeleo kwa jamii yetu husika na sehemu nyingine ambazo pia zimekuwa ni miongoni mwa serikali yetu ya awamu ya sita. Yote kwa yote, tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.